Yote niliyosema. Hiyo misingi mingapi tumeandika? Sita. Iko misingi 12, lakini nimetaja hiyo sita kulingana na muda. Tuishie hiyo sita kwa leo. Sasa naomba tuangalie mfano mmoja. Andika mfano wa watumishi mbalimbali waliokubaliana na mazingira. Mfano wa watumishi mbalimbali waliokubaliana na mazingira waliokuwa wanapitia kwa wakati ule waliokuwepo, ili Mungu aliwasaidia kufungua nini? Milango mingine. Alisaidia kufungua milango. Wako watumishi wengi sana, lakini kwa leo naomba nikwambie mtumishi mmoja mmojawapo alikubaliana na mazingira yale. Inawezekana umewahi msoma. Ulipoandika hicho kichwa, tunataka tuangalie. Unaweza ukaandika tu hivi kwamba mfano huyo mmoja ambao tunataka tumwangalie, mfano wa huyo, andika habari za Yesu kupaka tope kipofu. Huo mfano mmoja, andika mfano mmoja wapo, habari za Yesu kumpaka nini? Kitope na, tope nani? Kipofu. Hiyo ni habari mojawapo ambayo nataka kwa leo tuangalie katikati ya mambo mengi sana. Hapa kuna ufunuo ambao nataka tushirikiane wote kwa pamoja. Hiyo Yohana 9:1 hadi 41. Yohana 9:1, Yohana 9:1 hadi 41. Kuna nini ambacho nataka tuangalie hapo? Kuna nini ambacho nataka tuangalie hapo? Sasa kulingana na muda naomba nizungumze, utanialafu tutarudi katika vitu mbalimbali. Habari hii ya Yesu, tunasema Yesu, habari za Yesu kumpaka tope kipofu mmoja, sawa? Tunaona ukisoma hiyo Yohana asema Yesu siku moja, naomba usikilize kwa makini afu utakuna tapana kuna kitu utakipata hapo. Hapa inawezekana somo naenda kukuhitimishia hapa. Wako watumishi kama 14 nilioandika mifano, lakini leo nataka tuangalie kwa mfano tu wako kamoja tu. Hapa tunaona tunasema Yesu siku moja, asema siku moja alipokuwa anatembea, anasema akakutana na mtu mmoja ambao ni nini? Wakamuona mtu ambao ni nani? Ni kipofu. Hebu sema kipofu.
Kipofu.
Alivyomuona wale waliokuwa nao njiani anatembea, wanafunzi wake wakamuuliza, Rabi, yani Yesu, hivi huyu kipofu aliyetenda dhambi ni yeye, ni wazazi wake? Hebu sema ni yeye, ni wazazi wake?
Ni yeye, ni wazazi wake.
Hebu naona wanafunzi hao, yaani wako na Yesu anatembea, walivyomwona kipofu kule, wasema hivi, Yesu tunakuuliza swali, hivi huyu kipofu mpaka amekuwa kipofu tangu kuzaliwa kwake, yaani tangu anazaliwa amekuwa kipofu tangu anazaliwa. Sema hivi huyu aliyetenda dhambi ni yeye au ni wazazi wake? Neno moja ukisoma, Yesu akawaambia hivi, aliyetenda dhambi sio yeye wala sio wazazi wake, isipokuwa kazi ya Bwana idhihirishwe ndani yake. Hebu sema idhihirishwe ndani yake.
Idhihirishwe ndani yake.
Neno idhihirishwe ndani yake, pana ufunuo mkubwa sana pale. Usichukulie kwa kawaida. Inawezekana wewe umezaliwa hapa, inawezekana umezaliwa ukiwa na ufahamu mdogo. Ndio maana kila ukifanya, ukisoma, bado ukijitahidi kwa namna yote ile, bado wastani wako unaopata haufiki pale. Ndio swali hili walimuuliza nani? Walimuuliza Yesu wanafunzi wake. Wewe ulivyozaliwa ukiwa tumboni mwa mama yako, kabla mimba haijatungwa, anasema nilikujua. Inawezekana unatamani uwe na uwezo mkubwa sana wa vipaji maalum vile, mkubwa sana, kwamba ukisoma kidogo tu uelewe na ukianza kujibu mtihani ujieleze vizuri. Kiwango hicho hujafikia. Sawa na huyu kipofu ambaye tangu alipozaliwa tumboni mwa mama yake alikuwa kipofu. Wanafunzi wakamuuliza Yesu, ni yeye aliyetenda dhambi au ni wazazi wake? Lakini Yesu akasema sio yeye wala sio wazazi wake. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Uko hapo, niko hapo nilipo. Tunao mapungufu mengi tulionayo. Na watu wanajiuliza, hawa waliookoka kwa nini wanaishi maisha ya ajabu ajabu hivi? Hivi Mungu wao amewalaani au hajawalaani? Waliookoka hawana magari, waliookoka wako kwenye nyumba za kupanga, waliookoka yani wa ajabu ajabu, hakuna tajiri, hakuna nini. Kwa nini kama Mungu wenu yupo asiwape majumba ya kutosha makubwa, asiwape utajiri wa kutosha? Kwa nini? Aliyewalaani ni ninyi wenyewe, ni nani? Ndio swali hili walioulizwa wanafunzi.
Wanafunzi wanamuuliza Yesu, lakini Yesu aliwajibu vizuri. Kazi ya Bwana idhihirishwe ndani yake. Bwana Yesu asifiwe. Kwa nini idhihirisho kazi ya Bwana na idhihirishwe ndani yake? Tunaona huyu kipofu tangu alikubaliana na mazingira, hali ile aliyokuwa ni kipofu. Ndio maana alikuwa anaomba, yeye alikubaliana. Ukisoma mstari wa 8, hebu soma Yohana 9, naomba soma Yohana 9:8 hapo. Anaweza kusoma na kusomea kwa haraka sana hapo hapo. Yaani imeandika sura moja lakini tusomee hapo. Mstari wa 8.
Yohana 9.
Basi jirani zake na wale waliomuona zamani kuwa ni mwombaji wakasema, "Je, huyu siye yule aliyekuwa akiketi na kuomba?"